Kunikamata mie, akiuliza mzazi tumufanyeje, atasema mumeo Lombakalwa alishanisumbua sana mie baba, lakini Yesu ulitika uje tena kututafuta, ukuangalia tunafanyaka nini, au kuangalia makosa yetu Baba.
Eske hiyo mimbo iko naimba hapo alicompose ama ilikuwa toka mkichwa tu? Mkichwa tu. Hiyo anajuaka wa.
Ni kwa neema tunajitapia wewe kuwa Baba, ni kwa neema tunasema ni kwa neema. Oh. Tuimbe ni kwa neema, ni kwa neema,
Ni kwa neema kuwa na baba kama wewe aliyekuokoa katika shida na mateso. Ni kwa neema kuwa na baba kama wewe aliyetuokoa katika shida na mateso. Baraka twazipata kwako Yesu.
Na leo
Na leo twapaza sauti sote, twasema asante. Ni kwa neema kuwa na baba kama wewe aliyetuokoa katika shida na mateso. Ni kwa neema kuwa na baba kama wewe aliyetuokoa.
Mimi ni mzaliwa wa Itombwe na komalia Itombwe, lakini hali za vita na hali ambapo tunapoishi katika nchi ile ya kwetu Itombwe, kwa sababu bibi yangu ni wa Itombwe na mimi ni wa Itombwe. Mimi ni Mshimukinji, yeye ni Mshimukinji. Amen, amen. Lakini haiko mafamilia ndio itatufikisha mbinguni, ni roho zetu ndio zitatufikisha mbinguni. Amen. Kwa sababu tukiangalia mafamilia sasa tutakorogana na watu na hatutasikilizana. Amen. Lakini tukiangalia roho ya mtu na pale tutafika mbinguni. Amen. Teme yetu ni kushukuru. Haiko hivyo, tusisahaulike. Amen. Mimi nakomaa hivyo hivyo tu kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu mama na baba, baba anakunyoka tumbaku ya bangi. Mama yangu alituzaa watoto kenda, na hawa kenda wote wapo. Sasa mama akaachana na baba akaenda mjini, akitembea tembea akaenda olewa na basoda. Sasa mimi nikakomala komala tu kwetu Itombwe, mukanisa ya Methodiste Kipupu, kuna wapasteri wangu hapa wanajua, na nikabahatika kubatizwa mu Methodiste na nikakuwa kwaya mule mu Methodiste. Lakini kwa kuona upungufu ambapo na vita vya kule kwetu Itombwe, kukimbia kimbia kufanya vingine, mimi siwezi. Mara kwa mara nimeumia na miwa. Kwetu kuna miwa sana, na wale ambapo wanajua kwetu wanapajua. Na mbogani kisha lungula sie mama funza, hakuna tena kutembea katika mbogani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa sababu Mungu ni wa ajabu na tena ni wa upendo, anatujongeza akatuleta, mama akiwa tu kule na baba akibakia tu Itombwe. Nikapata mpenzi wangu, mke wangu huyu, tukapendana naye, ni mtoto wa mayomba yangu Bashi Mukinji Bashi Ombo. Nikakaa na yeye mpaka akakubali kuteseka kwangu na mimi nikakubali kuteseka kwake, na mpaka Mungu akatubarikia tukazaa watoto pamoja na yeye, na mpaka tukashuka mpaka huku, na mpaka hivi tungali angali ananilea na mimi ningali namlea. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes.
Eske tunaweza kwanza kumshukuru Mungu?
Aha.
Si ni makuu ya Mungu ambapo anayofanya mwisereme. Ni Mungu huyu, ni Mungu. Na wale wenyewe wajue makuu ya Mungu hawatakubali kama ni Mungu, lakini Mungu anatumika, anasema kama hata atumike mu watu, atatumika hata mumiti, ila ambapo enye isha hataoza. Na tunasikia mule mkisike Mungu huko anasema hemo. Amen. Na ndio maana nashukuru watu wa Mungu, tungali tu na huyo roho tu wa Mungu. Kuna wengi wanabakilia anakuwaka tu vile, anakuwaka vile. Hata ndio Mungu anapenda watu Akuwe vile, anaweza kuwa vile hivi na kesho anakuwa vingine kesho. Amen, amen. Na Mungu wetu atubariki sana. Na huyu Mungu ambapo mwenye tuko tunaomba hapa, na anafunga hata milango ya giza, anafunga hata vita. Tunaombea hapa kwetu kuisereme, hapa kwetu kuisereme Baraka, lakini anafunga na vita vya Ulaya, anafunga vita vya wapi, anafunga vita vya wapi. Ni huyu tu Mungu ambapo tunaomba hapa. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Na hapo nasema juu mengi ya kusema ni ya mengi sana, lakini siwezi katamuka yote hapa, nitaongea hiyo kidogo, ila nasema Mungu wa mbingu ambapo angali anatuchunga na ambapo ako anatupatia mawazo ya kukuja mbele za Mungu na kushuhudia makuu yake.
haleluya.
Na mimi nilikuwa ikiwa hapa, nilikuwa niko hapa Baraka hapa kwa Epela, nikakuwa nakuya mikutano yetu ya Isereme, nikaona uwezo sina, nikatoka hapa nikaenda Sebele, Sebele nikapata parcelle kwa huruma, bakanipa parcelle kwa huruma ya Mungu. Ni yule Mungu nilikuwa naomba Mungu ama ile nisha ya huruma anose ile nupata ka parcelle vile bali tu kupata falanga ile nupata vile ile naye naona msaada lushukuru atano nangu nungeni napata na ile kidogo inapata napata tani elfu yoemi chakule mtu wa bana ba aje na unakanye mwene ombe. Amen. Na shia Sebele napata ile parcelle, hicho parcelle nalopata nana yenge mwi nyumba na bino nishimo fyatola biliki ngimwabona eno sauti yachi babidele lumbaka lwa biliki binishimo fyatola tukumbupata bano bana abo mangulala na ino ngano mangulala na bino biliki eno mbule shimotwa na shimona biliki binapo petela ati lumbaka Methodiste na ela ya wetu Sebele mangojeo yalumona biliki bini mutumi na timi tete ini mwene na handi fyatola ini mwene baungwe linengena batana oboto wele lusuku lututu watelecha lusangu atimitete natitata Mungu ino timitete levile lutungu acha wakanisa shikitete lina basha natiyangana na wani matilako akutasua ilonge ngera ngwala twade twatitima lena letwalopata bana tukwateletisha tula na bino tuli na biliki amboka na tumushima tuyengelu nyumba lumbaka na betu bano bana bapate mwae wi anemo lumbaka tomona oseta olo tunapata lakini wijue chanto ale mwene ombe lumbaka lungwa maombi mana lumana ipata lane tale shimone ele ono nangu olya ono ufanyikiwa lumbaka nabo muomba Mungu ono wansangayo otuma kwati ibicho ba Mungu wabe washima hano lakini tashi ofe ayo kuita uwashashima na lakini o uwashashima iwa panga ewe ubijana na abeta amango anja kulwanile manga na tatole na uwezo wa ina yose etunatumi apasipo Mungu wa mwikulu angatoyenga ali Mungu angato tatoshiyenge ali Mungu lumbaka vitu vyose bili ule mwene ombe na wakikamena ule mwene ombe sana osata imo yose na tuma nguni na Mungu nangu icho nyumba yane inatocha ini yabo el shete uwezo wa majanja shete uwezo wa lakini mnaona isere Mungu aterete umaombi lumbaka nangu nyumba nonge bano bana banapata mwaiwi mangu ana tatola lenjala lakini nge bapata bu mangu lala na Mungu wa mwikulu iya mangu kanyiwa suku chose tata tete mangano twete ito kidogo.
Niyo tena kutoshea tena kwa watu wengine vile.
One ombe angiwe. Na one mtangela ono baba Manjanja iome ayengeke.
Amen, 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 amen. Asante sana na abeta atuelele mwingine jina la Yesu na tuombe imangoni na lumbaka Paulo atendile tuzidi kuombeana.
Haleluya! Hebu tushangilie tena matendo ya Mungu makubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asante sana. Tunamwalika wafuatao pia ili waweze kushuhudia ni ndugu Sale Ishibwami na mama Odeta.
Usiingilie uchaguzi wa Mungu. Anafanya anavyotaka. Amen. Mungu ananipenda, lazima na mimi nimpende. Haleluya. Mungu ni mwema. Amekuchagua.
Wewe nafasi ni ya Mungu. Tafakari sana mambo ya kutosha kabla tujaingia somo letu. Nifikiri kuambia hata shuhuda ndogo jinsi tumeweza kuona Mungu anapenda Wabembe. Haleluya. Najua Yesu alikuja kwa walio wake, walio wake kupokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika kuwa wana wa Mungu. Ni hivyo alianza kwa Israeli. Alikuwa na makaratasi ambayo ameandikwa. Alianza kufundishwa vitu aina nne. Akasaisha Apollo 11, kwa nini haikufika kwenye mwezi? Juu ya madawa akasaisha kinini, eti muko nani puze ishite mingi ambayo unafanya mwanaume akitumia mara hiki ina vimbisha nani ule mwili wa kiume, yani mapumbu, tuseme wazi. Haleluya.
Amena.
Na akaanza kuonyesha jinsi Kongo ina miti ambayo inafaa sana kwa madawa. Akafundishwa hata kutafuta dawa ya ukimwi na akapata kuwa nani vaccine yake inatoka kwenye ile sungura ya nani ya mupori, ubongo yake. Akafundishwa njia nyingi hata kusahihisha mimea ingine inapandwa kule Rwanda inaweza kuleta nani fievre, alita kama tamfimimi, sielewi maana yake nini. Akasema kwa nini Laki Kivu iko nani na gazi bitale. Bwana asifiwe sana. Akaeleza mambo ya anga kule juu kwenye mwezi kuna mawe ya aina fulani inaweza kutumiwa kama namna ya kufanya mabunduki, yani bomb. Na kitu ambacho kilimshangaza, ambayo alikuwa anasema pengine ni vya uongo tu, alimwambia formula ya bunduki ambayo inapaswa ipigwe kuangukia mpaka kilomita 250 na inatoka katika nani ile hydrogen. Mimi kabisa sema havitakuwa huyu mtoto ni nini? Ni mapepo nini? Hata wakati mwingine namuona tukatoka naye nje akaangalia kwenye mwezi juu sana, na akasema katika lugha ya Kifaransa, les étoiles comme les êtres humains naissent et meurent. Akasema hapo hivi aliko vitu vya mtu kuchanganyikiwa. Nikuta siku moja mtu mmoja anaonyesha na televisheni yake, nikaona watu wanasema mambo ya astronomy. Hivi ni vitu vya hali ya juu sana. Sasa nikawa na wasiwasi, nikamwita tuingie nyumbani tuombe kwanza. Tulipoomba, Mungu akasema hivi, mwanangu mtumishi, huyu mtoto si mgonjwa, haiko pepo, ni mimi. Kama unasikia yako ulimwengu kuko wasava wafunza abakuka wanafundishwa nani kwa masomo, mimi huwa nafunua mubatu kisha ndio wanaandika. Haleluya. Anasema unajua katika ulimwengu wa saba wengi ni Wayahudi, nikipaa mimi nimewapa. Na sasa wazungu nimewapa maarifa kutosha, na wamenitukana mimi. Sasa nawapa mgongo na kuja kwenu Afrika, nitaanza kazi na ninyi Wabembe. Tuingie kwanza. Nasema kwenu kutakuwa wasava, nitainua wasichana wenu wavulana wenu, kutakuwa wasava. Na kuna vitu watavifanya vitashangaza ulimwengu. Pepea kwanza Bwana. Na nilipohakikishwa hivi na Roho akashuhudia ndani yangu, ilibidi yule mtoto nimlete kwa Banza. Ndio alikuwa wakati ilikuwa administrateur pale Uvira. Na nikajiona pia na Kombo Ronge alikuwa tayari ameshaokoka. Nikamwendea kuonyesha na mapapie yote. Kwanza nilianza kubisha nikisema, Mungu bikwa mpaka mtoto afabrike bomba. Bwana akasema hivi, mimi ndio Bwana wa majeshi. Haleluya. Hii formula ambayo ninawapa ninyi Wazungu hawezi kuwapatia hayo. Pengine wanaweza kuwapa Afrika, pengine huko kwenye Afrika, pengine kule Afrika Kusini, sasa kule kuko watu wa ngozi sawa na wao. Pepe Bwana. Na kweli kanipa ujasiri, nikaenda kumwona Kombo Ronge na wakachunguza ile mambo. Sababu alikuwa anasema hivi, nitawapa pia na utajiri. Mnajua mtu akivumbua vitu huwa anapata faida katika nchi yao. Pesa ambayo watawapa nyinyi mtatangaza nazo injili. Pepe kwanza kwanza. Kwa kifupi, kuna mengi ningesema pale, tulipanda mpaka nani Bukavu, ndio wakati wa guverneur nani Kilolo ule Muluba. Amen. Tulipokelewa kwake wakati wa usiku, tukaeleza mambo, wakachanganyikiwa. Lakini kuona mambo yenyewe inaandikwa, mtoto alikuwa anafanya kama yuko hivi anapumzika ama analala, anaona mtu anakuja. Sasa anaanza kuandika mambo, fanya hivi, fanya hivi. Na kule tayari tulikuwa tunaanza kupewa mashine ile engine, yani moteur nani ya train. Alikuwa anachora vyote. Na kuambia hapa ni machache tu, hapa kwenu kuko wasaba, Mungu atakwenda kuinua, mtaiona itatokea. Haleluya. Haleluya. Ni Mungu ndiye anafanya anavyotaka yeye. Pamoja na hivyo, sijui niseme nini. Wakati nakwenda kuhubiri pale Tanzania, nasema Mubembe iko taifa. Nianza kuvijua mbele wakati ile mtu mmoja anaitwa Asende Mwinibia kule nani Kalemi. Akaambiwa nenda waambie nani Wabembe kama wao ni taifa katika taifa. Ilimsumbua sana. Na ajabu nilipokuwa nahubiri Tanzania nikakuta mtu mwingine akaniambia juu ya vita vile vya AFDL. Yeye anatumika katika kanisa la AA ili nani kama l'église kama Pupule Zami. Akasema yeye alisomea kule nje, anajua Kiingereza, akasoma masomo ya Biblia, ilibidi aache kufundisha pale kwa sehemu kama abeka pale. Alafu alipokuja pale akaeleza, mimi nimekuja sababu tufanye masomo hapa na nifundishe watu. Ule mzee anaitwa nani wa Abeka, alikuwa nani ni nabii pale, Msenwa. Akasema, mwanangu, naona ungerudia kwanza kule kwenu kwenye ulitoka. Ilikuwa kabla vita havijaja. Alafu akawa kilio kabisa, kwa nini mzee kuniambia sema nirudi na mimi nakuja kufanya kazi huko kwetu? Basi akamfuata mwenyewe apate katika faragha amuulize kwa nini. Mzee akasema, mimi nimeambiwa na Mungu vita viko mkuja hapa katika nchi ya Kongo. Nikaita nani mchungaji mmoja, maana Mungu aniambia waambie ule mkuu wa makuhani, vita vinakuja, vitakavyokuja nitawaambia jinsi mtakavyopanga ili vita pamoja na watoto wenu na mashefu wenu na wale nani wachungaji, jinsi mtaenenda nini vita, sababu katika dunia kuna taifa mbili ambao na wajua. Taifa moja inaitwa Israeli, bako kule nani Palestina, na taifa la pili liko Afrika, ndio nyewe Wabembe. Haleluya. Mkifuata mitindo ambayo nitawaambia ili vile Mungu anavyosema, hii vita mtavishinda. Ule mzee wake alikwenda kumwambia mzee wetu nani askofu, hakusema lolote. Akatuma mara ya pili, akatuma mara ya tatu, wapi? Kisha sauti ikaja kwa ikaniambia, alikuwa anaambia ule mchungaji wetu yuko pale Kigoma, akasema sababu hamkusikia vile nitaka kuwaambia, sasa kukimbia mutakimbia. Amen. Basi kwa machache naishia kwanza hapo, sababu nina mshuhuda nyingi za watu tofauti kusema kama Mbembe iko taifa katika taifa. Haleluya. Sasa imalizie nako kine kadogo. Ulaya nako banajuaka Wabembe ni taifa katika taifa. Mtu mmoja akanieleza hivi, kulikuwa sere moja wa Kitaliana, alipoona vurugu sasa zimeshaingia sasa, Akasema nitawaambia siri mojawapo ambayo inajulikana Ulaya. Hii hivi nitakavyowaambia, kama ndugu zangu wa kutoka Ulaya wakinisikia naweza kufukuzwa. Lakini nasikia niwaambie. Akasema mtu anapotaka kutawala katika nchi yenu ya Kongo hii, wanaweka chini. Wanaanza teritwari moja moja. Unajua teritwari fulani muko kabila fulani, kabila fulani, kabila hao watu ishi nao hivi. Kisha banaachia kwanza Fizi abasemake, wanakaa kimya. Kisha yule mtu atauliza, sasa amujeniambia juu ya Fizi na iko aye? Akasema ndiyo, tulijua kama utauliza. Nachokwambia ni hivi. Hao watu tulipokuja kutawala huku, tulikuta kwanza wanakwenda Kayando. Cha pili, hao watu wana nguvu. Na cha tatu, hawapendake mtu awaonee. Na watu utakapotawala ukiwainua juu hatari. Akasema hivi, watu Ulaya wakisikia Mbembe anatawala katika nchi wataogopa. Amen. Huku siri tuna Mungu. Haleluya. Tuko taifa la Mungu, hatukuwa tunajijua. Haleluya. Cha ajabu hii lugha unasema Kibembe hapa. Mtoto wangu watatu anaishi pale Kanada sasa. Alikuwa na rafiki yake moja pale nani Burundi. Mama yake Mrundi, baba yake Mfulero. Akafika naye pale nyumbani, alikuwa na neema ya kuhubiri, nikampa madhabahu. Lakini wakati tulipokuwa tunazungumza na mke wangu Kibembe, tukasikia kama tuna mnyima furaha. Akasema, ndugu, utusamee mwanangu, si mara nyingi tunazoea kusema cha kwetu sana. Akasema, papa, hapa, usiwe na hofu. Mimi nimeonyeshwa si mara moja. Niliona nimelala, akanionyesha masomo minajengwa, na katika masomo hayo wanaingia watu kujifunza Kibembe. Hii Kibembe kitasema kimataifa. Pepea kwanza Bwana. Ajabu tu, huyu kijana wetu, mchungaji wetu Kisosi wa hapa nani Alunja, akatembelea nani Amerika. Alifika nyumbani kwa dada yangu mimi, mtoto wa Jerome ameolewa na Muzita. Alafu fika pale mji ile nchi inaitwa Colorado na kapitali yake ni Boise. Akasema alikuta shule wa Marekani kuna shule wanaofundisha Kibembe. Tupepee kwanza. Nikauliza vilikuwa je? Sema oh, walisema tujifunze lugha moja ya Afrika. Bazungu wanatujua. Haleluya. Balisha tusoma sana. Haleluya. Balisha tusoma sana. Si wanatuelewa zaidi. Nikaanza kugundua kumbe ndio maana ya ule mtocha yeye alipita pita katika nchi yetu kupeleleza, wanatufahamu. Si tumetoka huko, tuko wana wa Abrahamu. Usiangalie mambo ya weusi wako. Mungu anatufahamu. Na tumepewa injili ya siku zetu za mwisho kama vile ameshasema, ametangulia. Nimesikia mengi imesemwa hapa. Kwa hivyo nimekuonja nusu tu, ninavyo vingi vinashuhudia kama Mbembe ni taifa. Haleluya! Tena tuko ndani ya taifa. Mungu anakwenda kutushughulikia sisi tuwe baraka kwa watu wengine. Kwanza vinaanzaka munyumba. Haleluya! Lakini kisha vitakwenda wapi? Nje. Kwa vile uwe fier kuitwa Mbembe. Nashukuru sana kuitwa Mbembe. Haleluya. Hebu tuangalie sasa juu ya somo letu. Tumeshasoma kitabu chetu. Nafikiri sasa tuanze kushughulika hii somo yetu. Hebu nisomee msomaji, nisomee katika kitabu. Tunaanza kwanza na kuabudu. Haleluya. Soma Zaburi ya 95 mstari wake wa 6.
Msomaji wetu yupo ama nisomee mwenyewe mimi?
Niko
Ehe, soma.
Zaburi ya 95 na mstari wake wa 6, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Wa 6.
Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Amen.
Amena. Kuabudu lazima kutoka moyoni, na kusifu Mungu lazima kutoke moyoni. Maana kuabudu, kusifu kumewapasa wale wenye kuwa wanyofu wa moyo. Anza kwanza moyoni, pondeka. Moyo uliopondeka Bwana hata usahau kabisa. Kuna hadithi moja ndogo ambayo nitakueleza. Mama mmoja alikuwa na mtoto wake mchanga sana mdogo, ilibidi aende kwa kazi ya kulima mashamba. Alipoenenda huko akaona anaanza kulima, lakini alikuwa amejenga nyumba ndogo tuitaka ukwetu vichua. Akaona kuna jua kali, akamweka mtoto wake ndani ile nyumba. Mama ikanalima nalima. Na sehemu kule kulikuwa wawindaji wanawinda nyama, wakachoma moto. Bahati mbaya cheche moja ikaangukia mpaka kwa nyumba ile ambayo ni ya banda dhaifu. Baada mama kuangalia moto na waka, ilibidi akimbilie kuokoa mtoto wake. Akaingia ndani na kumtupa mtoto nje. Mkutoka vitu vile vikamwangukia kwenye uso, kuharibu nywele zote na sehemu za maungo yake ikaharibika kabisa. Uso kachanika vibaya na moto. Na wale wawindaji wa nyama waliona mtu analalamika, lakini mtoto wake ule mama alimtosha nje hivi, akaangukia kule akaokoka. Wale wawindaji walifika pale wakafanya kipoyo mpaka mtu nyumbani. Alipokwenda huko nyumbani akaanza kutibiwa, lakini ile masikatrisi ile makovu ilibaki inaharibu sura ya mama. Mtoto alikuwa binti amekuwa kabisa vizuri, akawa na umbo mzuri, sura nzuri, lakini mama anachanika. Na wakati alipoanza kuishi, hata akimtuma maji, kuna wakati mtoto anateka tu, hataki. Anapotumwa wapi, mwana mwingine anasumbua mama kabisa. Alafu alipokuwa na siku moja akauliza mama, akawa na kirusi, kwa nini sura za mama wengine ziko sawa na sura mama yangu mimi inaharibika? Ni nini hivi? Acha niulize mama, kitu gani kinafanya sura yako kuharibika? Mama akajibu, ni upendo. Haleluya. Upendo nilifanya hivi. Akasema mama, upendo unaweza kufanya mtu sura yaharibike? Akasema ndiyo. Upendo unifanye mimi niwe hivi. Akana maana yake nini mama? Sema kama singekubali kuwa hivi wewe ungekuwa vile ulivyo. Haleluya. Akawa kiweka sikuuliza ni nini kilifanyika. Akamwambia mimi unajua kazi yangu ni mkulima, tulikwenda na wewe shambani huko mtoto mchanga ukalala, kakulaza kwa nyumba ilikuwa mbovu, panda panda hivi la majani, na moto ukawaka kutoka kwa wale wawindaji ukaingia mpaka ile nyumba, ni kwa kukokoa ni pita mpaka ndani ya moto nikakutosha nje, wewe ukaokoka, afu mimi nikapata shida hii ndio nilipata. Mtoto akasema kama hivyo, pale pale akaangukia mamaye na machozi analia, mama mimi nisamehe, sifai. Kumbe kwa ajili yangu uliteswa kwa ajili yangu, kwa ajili kuniokoa, ndio maana niko hivi. Kama sivyo kama ungetoa maisha yako singekuwa jinsi ilivyo. Mama, sina kitu cha kukupa mimi, basi nasema hivi, nitaendelea kukutii katika yote ambayo unaniita. Haleluya. Ndivyo alama mtu kwanza aokoke kutoka moyoni. Unaweza kusema najua kabla hajauliza hajaelewa mamaye alikuwa anamuita mama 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 tu, lakini sasa baada ya kujua kile walichomtendea anakuwa zaidi ya mama. Mama wako umekamilika. Kuna wengi wanasema Bwana Bwana Bwana, lakini moyoni mwako mwao hawana Mungu. Hebu soma kitabu hicho hicho cha Mathayo 15 na verse yake ya 8 mpaka 9. Msomaji tusomee.
Mathayo 15.
Asante.
Mstari wake wa 9. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Amen.
Mpaka 9.
10 yake. Akawaita makutano akawaambia, Samani, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Nasema 8 mpaka 9. Aha. Amen. Amen, amen, amen.
9.
Inatosha.
Amen.
Haleluya. Unaweza kusema Bwana Bwana, lakini maisha yako ni machafu. Kama ilivyo sifa, kushukuru, kuabudu ina englobe ibada ambayo tunaifanya. Lazima kuwe kunatoka moyoni, na tunatoa maisha yetu kwa Mungu. Biblia inasema kama itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Haleluya. Sikufuatisha sawa na ulimwengu wa dunia hii. Hii ni ibada yenye maana, ni takatifu ambayo inaweza kumtukuza Mungu. Haleluya. Maisha yako yatoe kwa Mungu wako, na unaweza kumwabudu kutoka moyoni kwanza, kujua Mungu ni nani, unaelewa ukuu wake vile alivyo, alivyokuumba, alivyokufanya wewe. Leo kama tunahubiri ni neema kutoka kwa Mungu. Haleluya. Hata nafasi ya kujivuna sisi, lazima tunaweza kumwangukia na kumsujudia kama vile tulivyoambiwa. Unaweza kuchukua hata mswari unafanya hivi, ni unapepea Mungu, unasema yeye tu. Haleluya. Unaweza kumpigia magoti, unaweza kulala machalichali, unaweza kuruka, unaweza kupiga makofi. Yote ni kwanza yatoke ndani ya moyo. Unampenda Mungu wako, na ukisema Baba nakupenda, ni kama vile unamwabudu wewe yeye tu na kutaja jina lake Yahweh, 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 Rafa, Adonai. Tapa ukuu wa jina lake. Bwana asifiwe sana. Abudu Mungu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Ya kwanza uamini Yesu Kristo ndiyo kweli, ndiyo njia, ndiyo uzima. Haleluya. Uzaliwe mara ya pili, utakaswe kupitia neno la Mungu. Tembeza sana neno la Mungu. Niseme nini? Kusifu. Tuwe na tunda la Roho. Ni kwanza tunaanza midomo inayokiri jina lake. Twende sehemu ya kusifu. Ni katika kitabu cha Waebrania sura 13 verse yake 15. Tusomee hapo ndugu. Waebrania sura 13 verse 15.
Tunasoma 15 yake. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake.
Amen, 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 amen.
Amen.
Malizia na huyo Matendo ya Mitume sura yake ya 3 verse ya 8 mpaka 9.
Matendo ya Mitume sura 3
Sura 8 mpaka 9.
kwa 8 hadi 9. Matendo ya Mitume 13
Na 3, sura 3.
3 8 hadi 6. Tunaisoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. 3 yake. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Amen.
Endelea, endelea tena.
Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake za vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, Akiingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kusifu Mungu.
Haleluya! Kusifu ni kutangaza makuu ya Mungu aliyefanya bahari na mito na milima. Naweza kutaja hata makuu ambayo alifanya si kwako tu, mpaka na watu wengine. Kuweza kukausha hata bahari ya Shamu. Asema wewe Mungu wa ajabu, ulikausha bahari ya Shamu. Mungu wa Shadraka na Meshaki, onekana kwao wakati wa ziki walipotupwa kwenye tanuru ya moto. Naweza kumsifu Mungu. Tunda kusifu Mungu ni sadaka. Haleluya! Mungu anataka sisi tumsifu, tusifu juu ya uumbaji wake. Tunasifu kwa kazi ambayo anayetenda. Tunampa sifa zake. Hapa kuna mtu ambaye alikuwa amefungwa ni kiwete atembee yake, lakini alipotarajia kukamata kitu kutoka kwa mtume Yohana pamoja na Petro, yeye walimwambia, Petro akasema sina dhahabu wala fedha, bali nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama. Wale mtu akawa mzima. Ni haya Mungu anataka tunakwenda kushuhudia hata kwa mataifa mengine, maajabu na ifanyike na utukufu apewe yeye. Haleluya! Ni wa Mungu tu. Tunaona mtu aliingia, alikuwa ni kando ya hekalu, sasa anaingia ndani ya hekalu, anaanza kurukaruka na kumsifu Mungu kwa matendo ambayo imefanyika, hata watu wengine wakashangaa. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukisoma historia inasema watu walipoona mtu anakwenda akiambatana na Petro pamoja na Yohana, ni Petro akasema, mbona mnakaza macho kwetu sisi? Huyu mtu kama yuko mzima ni kwa ajili ya Yesu ambaye aliweza kusulubisha. Haleluya! Siku imani kwa ajili yetu sisi. Ni vile lazima watu wa Mungu wajue kunyenyekea. Kuna wakati mwingine Paulo na Sila walitumiwa katika mji mmoja, walikuwa pamoja na Barnaba, na kulikuwa mtu alisikiliza hotuba kutoka kwa Paulo, na alikuwa kiwete kutoka tangu tumboni mwa mamaye. Na yule mtu ilifanyika nini? Paulo akasema, kwa jina la Yesu simama uende tembea sawa sawa. Ule mtu akawa mzima, akaanza kusifu Mungu, na watu wanaanza kufikia sema, miungu imetutembelea sisi katika miili ya wanadamu. Hebu leteni nani dhabihu, leteni ng'ombe tukafanye dhabihu kwa ajili yao. Paulo pamoja na Barnaba walikata mavazi yao kuambia, jinsi hivyo jamani, sisi tuko wanadamu kama vile nyinyi. Haleluya! Lazima watu wajue sana kujihadhari sana na kuchukua heshima ya Mungu. Mungu ni Mungu. Ingawa hata umetumiwa aje, wewe ni mtu, acha Mungu mpe heshima yake. Kwa hiyo Mungu anaweza kutukuzwa katika mambo yale ambayo yameonekana, watu watampa Mungu sifa kwa maajabu ambayo inayofanyika. Lazima tumpe Mungu heshima yake. Tunaona hata hivyo katika kusifu pia kunaweza kuwafungua watu katika minyororo, hata mapepo naweza kukimbia, maana Mungu anakaa juu ya sifa ya taifa lake Israeli. Haleluya. Paulo na Sila walifungwa katika jela mji ule wa Filipi kule sehemu za jimbo ya Makedonia. Walipofungwa mle, usiku wa manane walianza kuimba na kumtukuza Mungu. Walianza na maombi, kisha wakaanza na hali ya kusifu, na walipokuwa wanasifu, bila shaka kuna nguvu ziliingia pale, vikamba vyote vikalegezwa. Jifunze kumsifu Mungu hata wakati unaona shida ziko na wewe, endelea kumsifu Mungu. Wengi huwa wanafunguliwa. Haleluya. Na kweli vifungo vikafunguliwa kabisa, matetemeko ilikuja, prison yote ikatikisika, milango ikawa wazi na vifungo vikafunguliwa. Na yule mtu ambaye alikuwa mlinzi wa gereza akaangukia ndani, akafikiri pengine wafu wale wa prisonnier wameshakimbia. Na Paulo akasema tuko hapa. Alitaka kuchukua kisu chake mwenyewe, upanga ajitese mwenyewe, akasema sivyo, hatutakimbia, tuko hapa. Yalionekana kwa huyu mtu aliuliza, nifanye aje na mimi nipate kuokoka? Haleluya. Upande mwingine nataka kusema watu kama vile nyinyi mmeniona mimi nimeingia katika kuwatesa, lakini mko mnanihurumia mpaka sasa. Hawa watu wana kitu kingine kilicho tofauti na wengine. Ilibidi pia naye aokoke siku ile. Haleluya. Hatuna haja kuogopa ogopa, kama vile ndugu yetu alieleza jana hapa.
Mchawi si kitu, aliye upande wetu ndio mkuu, ni Yesu. Haleluya. Babu zetu kama walipokea injili kama tulivyoelezwa, Mungu wetu iko mwaminifu kabisa. Najua kuna sisi zingine ambazo tutazungumza hapo. Kwa hivyo, pamoja na hivyo walitangaza injili, wakamwonyesha Yesu ni mkuu. Kalunga ilitiishwa chini. Uchawi si kitu kama uko pamoja na Yesu. Haleluya. Hebu tugusie machache kuhusu juu ya kushukuru. Ndugu yangu, soma Waefeso sura 5 verse yake 12.
Samani, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Malizia na Wathesalonike wa kwanza sura 5 verse 18.
Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza
Sura ya 5
na mstari wa kwanza
verse yake 18.
18 tunasoma: shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amen.
Watu hapa tunasikia kama katika kila jambo ama katika mambo yote. Ni katika dunia, unajua kuko mchana na pia kuko usiku. Na kwa wakati unaweza kupata mambo mazuri, wakati mwingine unaweza kuwa na mambo mengine ni mabaya. Lakini kama uko ndani ya Yesu Kristo, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Tuna haki ya kumshukuru Mungu katika kila jambo, maana vita vyetu ni vya imani, ni vita vizuri. Timotheo akaambiwa na Paulo, ni vita vizuri sana, ni vita vya imani, sababu sisi tuko washindi. Haleluya! Kwa vile hahitaji kutishwa na chochote. Kila shida inapokuja, jua wewe ni mshindi. Maana Biblia inasema basi Mungu akiwa upande wetu, naye atakuwa juu yetu. Yeye ambaye hakumwachia mwanawe pekee, bali kwa ajili yako na mimi alimtoa, atakosaje kutukimbia pamoja naye katika mambo yote? Haleluya! Yesu yupo. Tena yeye ni mwombezi wetu. Biblia inasema yeye huyo anatuombea sisi, na katika mambo yote tunashinda. Haleluya! Mshukuru Mungu katika mambo yote. Wakati nilipopata wito, nilikuwa nakaa pale Simbi, mke wangu alikuwa hapa Bomani. Nikaenda kuacha timisio yangu kule niku kwa wakuu wa masomo. Walicheka sana. Wakati nilichukua baadhi ya viti vyangu na kitanda changu pamoja na matela yangu nikaipeleka kule Kazimia. Nifikiri kule ambao nitaishi nikifanya kazi yangu ya mashamba. Mke wangu amepata magonjwa hapa, kaka yangu alikuwa mbele yangu akampeleka mpaka kule Uvira kwenye hospitali. Mimi baniambia kama nimechanganyikiwa, watu wakaanza kutangaza mpaka na wazee kule Kazimia. Ilibidi niende niwashuhudie wazee wa kanisa ndoto ambao nilikuwa naonaona. Sasa nimetikia wito. Sasa nilipofika hapa nichukue matela yangu kabisa na kitanda changu na viti vingine tangulie pale Kazimia. Alafu ilibidi nifuate mke wangu, alimbeba kule Uvira. Kufika Uvira tulikaa pale. Mungu akasema utaenda kule, wewe utatumika kazi ya Mungu hapa. Haleluya. Ndugu zangu, kama vile kudharau, bainipa kitanda ambao hakuna matela. Nilikuwa na nani na blanketi moja hivi tu. Tena ilikuwa na maresoro hii kakabambi, nikiala mpaka inaumiza kwenye tumbo na ni mbavu. Nyumba alinipa uingie ufanye mguu hivi tu unakuta kitanda yangu iko pale. Na Bwana alinipa neema kwanza kuhubiri katika mji wa Uvira, hata kushuhudia watu baadhi ya watu mbalimbali. Lakini watu walipenda kujua wewe unaishi wapi. Kaambia niko naishi kwa kaka yangu. Alafu ile kitanda ilikuwa inaniumiza. Wakati nisema dada nitumie kitanda yangu hicho huko. Asema kitanda unipe hicho. Dadangu hajui kama niko na kaa kitanda gani hapa.
Basi Biblia inasema kuombaye mpe, chukua. Lakini kitanda wenyewe walinipa, mtu akifaa wale wapi kwake mule, kwake mule. Kama vile na hali nyingine ya kushusha. Kwa kweli kufika pale wana maswali pengine mahitaji ni tubeane katika maombi. Nakuta hivyo na mimi iko inaniuzi. Kitanda kama hiki. Siku moja naomba Bwana akasema, wewe unasema juu hii kitanda, unalia kitanda. Ujui kitanda yako iko inanitukuza mie. Kasema Mungu, tata, ikiutukuza kitanda yenyewe hakuna hata matela. Unasema kinakutukuza wewe. Nasema kinanitukuza mimi. Sasa niambie kinakutukuza? Akasema wewe ulikuwa unatumika kazi. Kazi yenyewe ulikuwa unatumika hata mshahara wa siku moja tu unaweza kununua kitanda vizuri unaweka hapo. Lakini sababu yangu ukaacha yote. Ukakubali kukula kitanda hakina matela. Mimi niko natukuzwa. Haleluya. Sababu nilikuwa naona haya kwa wala mule. Alafu pale nikabadilisha maombi. Kasema Baba nakusifu sababu kitanda yangu kinakutukuza. Oh Mungu wa mbinguni, Mungu mwema, Mungu tajiri. Mungu umenipa kitanda kama kuna matela, kitanda kizuri sana. Nashukuru sababu kinakutukuza wewe Mungu, nakusifu. Haleluya. Sifu Mungu katika mambo yote. Nisipuka siku moja niko natembea mule mlongo hivi. Mtu mmoja akasema, ewa jambo, jambo sana. Habari gani? Habari mzuri. Ewa niko na barua yako kwangu. Niko na barua yako. Akasema barua yangu iko huko pale, sema niko nayo nyumbani. Kwako wewe unaweza kwenda kuichukua. Twende. Tukaenda. Mwenzangu ananiweka kwenye baraza yake na kaa pale kwenye kiti. Mwenzangu anaingia nyumbani kule chumbani. Naona mwenzangu amekaa hivi. Kuja kurudi kule iko na matela kabambi. Haleluya! Nikasema barua yangu kwa ndio hii baba. Nitaka kupokea, sema hapana, nitakusindikiza mpaka kwako nitakusindikiza. Bwana niheshimu kazi. Tukaja pi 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 pi. Utaka kuingia nyumbani, kumbe mtu kaka naye pale hata kuingia nyumba yake. Bwana ni nani? Ni yangu. Haleluya. Mungu uko mwema. Mtukuze katika mambo yote. Na uko ndani ya Bwana, kama uko ndani ya Yesu haujapungukiwa chochote. Mpe sifa katika hali zote. Haleluya. Epepe Bwana. Shukuruni Bwana katika kila jambo. Muko baraka zako mle. Mungu ni mwaminifu, hatabadilika. Yeye yupo hata sasa. Katika mambo yote tunashinda. Kutana siku moja, mtu mmoja wakati tuko naye katika kanisa letu la Kadafe, alikuwa anakuja kwa Assemblée Générale, akaniambia pale Goma, sema wakati alipotoka kule sehemu za kule pao Masisi, akateremkia pale karibu na mji kama ndio Sake, akaona gari kutoka nani kule Goma inaenda Bukavu, akaisimamisha. Kulikuwa mtu mmoja tu, shoferi yeye peke, akasema unaenda wapi? Naenda Bukavu. Bo, leta frank ngapi? Akaona mshahara nani, pesa nyingine anamwomba siku 100, sema bwana mazuri. Haleluya. Mungu yuko mwema. Hebu tuangalie tena. Kwa vile mshukuru katika mambo yote, lazima mpe Mungu heshima. Mungu ana mpango gani kwa Wabembe? Nataka nizungumze kwa sasa. Mungu anapotupenda anatupa uzima wa milele. Haleluya. Napenda uokoke. Ni kweli nataka kusema iko kweli mambo ya ajabu. Ni mambo yanapita hata akili zangu. Ni mwaka wa 2021, ilikuwa mwezi wa tatu, kama vile ndugu alitoka kueleza siku ile. Tarehe 31 ya mwezi wa tatu tulifanya agano na Mungu kwa ajili ya Wabembe wote. Hii agano inafanyika si kwa ajili ya kanisa, ni kwa ajili ya Wabembe na Mungu wapo. Haleluya. Na napenda kuwabariki. Lazima uamini Mungu. Kuna mambo yenyewe niko naona nyingine inanishangaza. Ni aje? Niko nashangaa.
Mungu alisema na watu wake pale Uvira. Pengine itakuwa swali na wewe uulize, kama kuna mambo magumu mwenyewe huyajua, uliza Mungu. Haleluya. Usianze kusema sema haraka haraka kitu kama hujui. Si tuliambiwa hivi, tuambie Babembe basi wanaoa makabila mengine, baoe batoto babambe, Mbembe aoe Mbembe, na mtoto wako kama ni mwanamke aolewe na Mubembe. Ni magumu kabisa kuelewa. Haleluya. Lakini Bwana alisema ndivyo alivyosema. Haleluya. Haiwezi kueleweka kwa kanisa. Nizungumza hata na mzee sasa, alikuwa pale Bukavu, akasema mambo kama hayo pia yamepitia kule wakati alipokuwa wanaomba. Akamwambia Mungu, wewe si tuambia sisi sote kanisa hakuna Myahudi, hakuna Myahudi. Akasema ndiyo, nilisema ile mambo ipo. Na kama mnachangana wale watu, nitasema mambo lakini siwezi kusema kama ningesema kama mko nyie tu. Haleluya. Hii mambo ilipita na Kazimia hapa. Na sisi tukaambiwa, wakati nilikuwa nasafiri kuhubiri, wenzangu wakasema huko nyuma tulifanya mafungo ya siku hizi tatu. Bwana akasema muombee wao wale watoto wenu ambao waliolewa na Wanyabilongo na wale ambao waliolewa na wengine ambao waliwaoa, muombee msamaha. Sababu kuna kitu nataka kutuma mimi, zile baraka pia ziwaangukie na wao. Haleluya. Na wale wake zao, ujue hii damu ya Mbondo itatafutwa sana hata kule nani nje. Ujue jinsi ulivyo. Haleluya. Ni Mungu ndiye anasema vile. Yale mambo yameshathibitishwa na walio wengi. Haleluya. Hataki kuchangamana. Ni vile aliona Mungu ndiko anasema, haiko mtu. Mpaka tukaambiwa sasa mwenyewe atakwenda nje ya hii kauli, nitapambana na yeye. Hii sauti ilifika hata mule mwarakano. Haleluya. Na tukaambiwa tuwapashe. Mimi na mtoto wangu mmoja watatu, Ni wanne. Alioa pale mwenzetu hapa ngambo pale. Anao mke wa pale ngambo. Na siku moja mkuzaa kwake kulikuwa shida. Tukafunuliwa siri nyuma sana. Ndugu yake mwenye kwa Marekani aliomba sana akafunuliwa juu yake. Nilimkuta yuko mkoma kabisa. Mungu akasema basi nahurumia. Usitende tena vile. Mtoto wangu wa wewe angalia, katika watoto wa Babembe hakuna mtoto mwingine anaweza kumuoa. Haleluya. Hili ni tuliambiwa na likazidishwa. Kwanza halikuanza kwao, nianza kusikia tofauti. Kijana wangu wa pili akasema nimelazimishwa nitafute mtoto wa Mbembe ndio nitaoa. Yeye yuko wapi Marekani? Kuko mabinti mingi kule. Haleluya. Hii najua iko chakula mgumu wote nielewa, lakini Mungu yuko anasema tuambie watu. Haleluya. Sikosei. Kila kwambia wende ukunje magoti umuombe Mungu. Ndiye atakaye kufunulia hayo. Bwana asifiwe sana. Kwanza nashukuru sana wazee wetu hawakuwahi kuchangamana na damu yao wenyewe, baba wanatushambulia. Pengine wachache sana. Unajua unapofanya na mtu ndoa, yote vyake, vya mikoshi vyote, kama ni vya uchawi vyote, vitaingia ndani ya damu yako. Amen. Najua damu ya Yesu inatakasa, ina nguvu za kusafisha. Lakini nataka kusema watu, kila taifa imekuwa na sheria zake. Si tuko taifa katika taifa. Haleluya. Ili mpango wa Mungu kwa taifa lake la Babondo. Haleluya. Soma Isaya 14 verse ya 2 mpaka 5. Nataka kusema juu ya mpango wa Mungu kwa Wabondo.
Isaya sura ya 14 verse ya 2 mpaka 5.
Isaya 44 mstari wake wa 2 hadi 5. Tunasoma: Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi: usiogope, ee Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Nao watatokea katika manyasi kama mierebi karibu na mifereji ya maji. 5. Mmoja atasema, mimi ni wa Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli.
Haleluya, haleluya. Mpango wa Mungu anataka kuinua kizazi chako, anakwenda kujaza baraka, wenda kuweka maji mahali ambapo kumekuwa na kiu, ukame, watu walikuwa na njaa. Neno itatoka huku kwetu Kongo, hapa hapa hapa, sheria zitatoka hapa hapa kwetu Kongo, katika Sud Kivu. Mtu mmoja anaweza kuona zamani sana, anaitwa Jean Schwab, yeye ndio mwanzilishi wa ile kanisa inaitwa Maranatha. Akasema aliona nuru kutoka este ya Kongo. Kuna misionari kutoka hapa watakwenda mbali na kufundisha watu neno la Mungu. Haleluya! Wazao wako Mungu amekuchagua. Kilicho muhimu unyenyekee, usijitape, achia utukufu Mungu apewe. Kuna maji ya baraka kwa watoto wako. Kule Uvira nilipewa kazi, kila siku naombea watoto, naombea vijana, naombea wamama. Kabisa, mbona Mungu hakutaja sisi nani wanaume? Basi nikatii Mungu vile. Kuna vipawa ataweka ndani ya watoto wadogo. Haleluya. Atawatumia watoto wetu. Haleluya. Na Mungu anafanya kitu kingine tofauti ya mawazo ya mimi na wewe. Nakwambia wenye kukimbia nchi kutoka Kongo, pusataji kubwa ni Wabembe. Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Wao walifikiri tukiwafukuza hawa watapunguka, nguvu zao zitapunguka, lakini Mungu haokoi sababu ya wingi wa watu, maana vita ni vya Mungu. Kumbe wamewapeleka kule sababu watatupokea sisi. Tatangaza Injili, nitahubiri mkibembe na mwingine tafsiri cha kwa nani Kiingereza. Haleluya. Mungu ameshaandaa, wako Australia, wako Ulaya, wako Marekani, wako Canada. Ni mpango wa Mungu. Pepea kwanza Bwana. Uko nani wewe? Ungeenda Ulaya una nini? Una pesa ngapi za kupanda avyo? Lakini ya ufere. Watoke kwanza hapa. Tunataka kunyang'anya nchi yao sababu wanakuwa na nguvu sana hapa. Wanaweza kushinda vizaa kama wako wengi, kumbe wanafanya zero. Pepea kwanza Bwana. Ni faida yetu sisi. Haleluya. Kweli Mungu ana vyake. Kuna watu wanadanganyika. Mimi mjukuu wangu ameoa mzungu kule. Anaweza sana watu kwanza ya kwanza ilikuwa ni mapasa, mwanaume na mwanamke. Cha pili anakwenda kukuzaa nani? Mwanaume. Nisikitika, sikuwaficha. Kasema babu uko na ubaguzi dako sasa, mimi nasema Mungu vile alivyosema. Haleluya. Mungu ni Mungu. Hata vijui siri ya Mungu kunini. Unajua vingine Esa aliolewa na mtu wa nchi isikuwa yake, lakini alikuwa baraka kwa ndugu zake. Hesabu ya Mungu hawezi kuelewa. Haleluya. Lakini yule mtoto walimpenda sana, mtu mmoja alimsomesha, alikuwa anatoka kwanza, akamtosha Afrika Kusini, wakaenda Ulaya, wakafanya Mashindano mengine tena wakampeleka hivyo, mwisho wakaanza kumpa busu. Na baba mmoja alikuwa na mtoto mwanaume mmoja mwanamke mmoja tu, ndio akamweka vile kama vile mtoto wake. Kumbe iko maarifa, wewe binti, mwisho anakuwa mke wake. Na mambo ya wazungu wajanja, wakikuona una akili unanunuliwa. Haleluya.
Mjilena navala mko memoire. Umu.
Mungu anataka nini kwetu? Baraka za kifalme katika Mathayo 21 verse 43. 21 verse 43.
43 yake tunasoma. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Amena.
Amen, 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 amen. Amen. Nakwambia yale maono unayoyaona unaosikia, wewe unaomba Mungu atakufunulia. Mimi nina mtoto ambaye ananipita miaka kwa kuzaliwa, lakini mimi nilimhubiri akaokoka. Alikuwa hapaswi kuwa padiri, ni Joshua. Haleluya. Alifunuliwa hii neno, akasema hivi, hii si kanisa, ni taifa ambalo linapewa. Ana kitabu cha kutosha hivi, wenyewe shakasoma, akafunuliwa hivi, hii ni taifa la Mubembe. Mungu anataka kupaka mafuta, tutahubiri injili ya ufalme kabla Yesu hajaja, itakuwa na miujiza. Haleluya, kupita kawaida, itakuwa na miujiza kudhibitisha ulimwengu. Mungu hawezi kuhukumu kabla hajaonya ama kabla hajafundisha. Wengine itakuwa ushuhuda, simuliambiwa mwenye kupakwa hii mafuta ni Mubembe. Haleluya, ndio utakuwa kiongozi. Bwana asifiwe sana. Mpako utashuka kwetu, kisha uende Mkongo mzima, Afrika na ulimwengu. Siku moja tunasema tubariki watoto yetu, asema Wakongomani wote na Waafrika muombee watoto yote. Haleluya, haleluya. Hii tumepewa injili ya ufalme, na sasa nakwambia hatua ya pili ni utajiri. Wakorintho wa pili sura ya 8 verse ya 9. Tusomee hapa.
Wakorintho wa pili sura 8
Ni verse yake ya 9.
Tunasoma. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Amen.
Amen, amen, amen. Wengi wanasema hapana, hapo ni umaskini wa roho. Si kweli. Paulo alikuwa anaandikia makanisa ya mataifa wasaidie ndugu zao wenye kuingia katika ziki, sababu wanakuwa washome, wanakuwa hawana uwezo. Unajua wakati wa mwisho ilipofika, paswa kuwa na angalisho, walitoa vitu vyote wakaoro kukontwa. Sasa akasema hapana, sisi hatutapokea vitu hapa Mkristo mpaka tutakwenda kupokea nani mbinguni. Na mimi Mungu si mgeni, nitawapa utajiri na mtahubiri injili ya bila mateso tena. Utajiri nao ni wangu mimi. Haleluya! Katika ardhi ya Ubembe kuko mali mingi. Anasema itapokuwa wanakuja katika maombi yetu tena, akasema na vingine sitawaonyesha wazungu, nitawaonyesha baadaye. Kwanza na mali mingi ziko katika territory ya Fizi. Haleluya! Utajiri tunao. Tazama, hata akasema Israeli, wakati Musa alipokumbusha Israeli asema, jihadhari wa kutokushika sheria na amri ninazokuamuru leo. Hapo itakapoongezeka dhahabu yako na fedha yako, mifugo yako itakapoongezeka, sijui wana kondoo zako watakapoongezeka, utakapojenga nyumba mzuri na kukaa ndani yake. Haleluya! Utajenga nyumba mzuri. Haleluya! Si banda.
Mungu anasema hii baraka itajengwa. Ngoja manyumba ya Arusha itajengwa. Haleluya. Ni mapenzi ya Mungu ujenge nyumba mzuri, si vibanda. Utajiri unakuja, lakini jihadhari sana kutokumtii Mungu. Kumbuka wapi alikutoa. Pengine kama vile Israeli ambayo ulitoka kwenye nani jangwa lenye moto, lenye nyoka za moto za kutisha, nchi ya kiu na njaa, akakulisha kwa maana usiyojua wewe. Haleluya. Moyo wako usiinuke kusema nguvu za mkono wangu zimenipa utajiri, bali utamkumbuka Mungu wako na mtumikie Mungu wako. Ningi mara nyingi tuko tunatumwa katika milima, Mungu anataka kuinua ile mali ilikuwa chini ipande juu. Haleluya. Ndugu yangu mmoja ni rafiki yake na kaka yangu Mbula Ula alishakufa. Alikwenda kunitazama wakati wa kilio. Kwao ni pale Kibamba. Kasema alikuwa amelala. Mungu akamwonyesha, tazama mali pale, kuko mali pale, ile mawe iliko mali pale, juu yake kuko ingine mali, na pale ndipo iko mingi. Hii nakwambia ni mali. Wengine wataoteshwa kwenye ndoto. Haleluya. Ipo ile ndoto ilipofuliza, alikwenda kuambia ndugu zake, niko naambiwa fasi fulani kuko mali. Ndoto zile za maskini, acha vile mali uipate mali wapi? Sasa moyo wake ukawa hauna amani, akaenda alipofika, si ndio venye niambiwe kweli. Akachimba akaona mawe, acha nipande pale juu kidogo niangalie vile waniambia, sema nipande juu. Kufika pale kuta mawe iko mingi, lakini pamoja na hivyo kuko tundu moja. Sababu akamwambia na pale juu, lakini kuko mchungaji. Haleluya. Alipofika pale tukaona nani ona ndui, nyuki zikatoka zikazunguka, asema hata sitakimbia, hao ndio ambiwa ndio wachungaji. Haleluya. Sasa akaanza kuchimba yale mawe. Kwa kifupi, wazungu watatu watoka na chachacha kutoka pale Kigoma mpaka pale Kibamba. Bana picha. Ile picha kuko sura yake, na si Wabembe hatujui siasa. Huyu mtu mnamjua? Ndiye, siko Shadraki Mwinuke. Yuko hapa, ndio kwenda kumuita. Akauliza, utuambie ile nafasi yenyewe ulikuwa unachimba haya mawe. Sababu alimuona, kumbe alimchukua foto iko na piki kwenye satellite. Ama mambo tuko tunafanya, wazungu wamesha kwenda kule juu. Si ndio akana wao kuonyesha pale. Wakamuuliza, hii ulijua hii ni mali kwa njia gani? Akasema nilikuwa nimelota. Ndio wakashusha ekran moja pale, mkafika foto za watu hawa watatu. Wakamuuliza, huyu hawa ni wanani? Akasema huyu ni mimi na huyu ni baba na huyu ni babu yangu. Akasema kulikuwa Mrusi, Mbereji nafikiri na Mjerumani. Kutoka na chacha pale Kigoma pale. Kisha wakasema hakika tunaona hii mali ni yenu. Mungoje kwanza hii fujo ilikuwa mpori, ndio wakati wa kutumba bamege kule nani kupori za nganja. Kuna mali Mungu ametuwekea. Haleluya. Mbemba huko maskini, lakini ujue jinsi utatumia hiyo mali. Somesha mtoto. Haleluya. Jenga nyumba mzuri, hoya mtoto wako, tuwe wengi. Ebulu ibita. Haleluya. Eido tibita, umati ibita, ebulu ibita, mbembe buta. Haleluya. Hii ni mpango wa Mungu kubariki watu wake. Umaskini unaisha. Baba zetu walisema topotokanya mwiko, taola mwiko reno senana nyendikana. Naona bulamu bwanale, sawa na mema maisi niti utakula mema yaiji. Magari tamale mpaka wapakani nosi. Marosha mpaka wapakani tululi. Ni sisi mtunga wa Yesu nikulu. Haleluya. Na Mungu atena tosomeshe bana. Wapata elimu ya ajabu. Bingi ba Mungu funuliwa. Haleluya. Hele neema ya Mungu ya mwaka obabondo.
Pepe kwanza Bwana. Mungu aleo. Haleluya. Ya tatu, ya nne sijui ni uponyaji. Nisomee Zaburi ya 103 verse yake ya 3 mpaka 6. Mungu ataponya magonjwa yote mara moja. Yote. Haleluya. Haleluya. Kuna nguvu za ajabu zitatisika. Soma ndugu yangu.
Tunasoma Zaburi ya 103 mstari wa 3 hadi 6. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, haukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
upya
6. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Amen.
Haleluya. Yesu alikuwa anapita katika miji na vijiji na akisaidia wote ambao walikuwa wanaonewa na Ibilisi, akawaponya wagonjwa, akawafungua watu ambao